Ebana, tambala letu leo linaanza kwa kumtambulisha dada mmoja hivi, huyo hapa anaitwa Adele, mwanamke ambaye kwa sasa anaishi maisha ya kuwa mama mlezi peke yake, yani single mother fulani hivi, si unajua zile. Na hii ilikuwa ni baada ya kuachana na mume wake. Anaishi maisha ya utulivu lakini yenye changamoto pamoja na mwanaye wa kuitwa Henry. Wanajikimu kwa kutumia akiba ndogo aliyokuwa amebakiwa nayo bidada Adele, wakati mume wake wa zamani tayari ameendelea na maisha yake mengine, akiishi kwa raha na familia yake mpya bila hata kumjali sana kijana Henry. Henry anachukia sana kumwona mamake akiwa ana huzuni na mpweke. Kwa namna yake ya utoto na isivyo na hila, anajaribu kumfurahisha mamake. Anajitoa kufanya chochote atakachomtuma mama yake, iwe kumfunga nywele, kutazama naye filamu au hata kumtoa kwenda kucheza muziki. Umeona eh? Sasa Henry ana matumaini kuwa kwa kufanya hayo yote mama yake ataweza kurudisha furaha yake ya zamani aliyoipoteza na maisha yake yaliyovunjika. Lakini sasa haijalishi anajitahidi kwa namna gani, lakini Adele bado anaumizwa na makovu ya kihisia yaliyosababishwa na ndoa yake iliyovunjika. Umeona eh? Sasa siku moja Adele na Henry wanaenda supermarket kununua nguo na mahitaji yao ya kila siku. Wakati Adele akiwa anatazama bidhaa, Henry anaomba ruhusa ya kwenda kuangalia vitabu vya katuni. Adele anakubali ili mradi tu asiondoke mbali. Akiwa anajivinjari na katuni, ghafla mwanaume mmoja wa ajabu anamkaribia. Mwanaume huyo ana jeraha la kuchomwa na kisu tumboni. Kwa utoto wake Henry analigundua na kulisema. Yule mwanaume tayari anajua amejeruhiwa, hivyo alimwomba Henry amsaidie na kutibu jeraha lake. Pia akamuuliza Henry, hapa dukani yupo na nani? Na Henry anamjibu ukweli na kumwambia kwamba yuko na mama yake Adele. Kisha Henry anampeleka yule mwanaume kwa mama yake. Mwanaume huyo anajitambulisha kama anaitwa Frank na anaeleza kuwa ameumia, hivyo anahitaji msaada. Adele anapomwona mwanaume huyo akiwa mgeni asiyejulikana, anaingiwa na hofu vibaya mno. Anakataa kabisa kumsaidia, lakini Frank akamuomba kwa msisitizo kidogo, akimtaka amsaidie. Adele anaogopa zaidi, akihofia usalama wake pamoja na mwanaye. Kwa kusita, Adele alilipa haraka bidhaa zake, kisha wakaondoka na Frank nyumbani. Sasa wakiwa njiani huku hakuna stori wala nini unaambiwa. Adele na Henry wako na wasiwasi mkubwa kutokana na uwepo wa Frank. Wanapofika nyumbani, ghafla kwenye TV pale kuna taarifa ya habari yenye picha ya Frank. Hapo ndipo alilazimika kusema ukweli. Yeye ni mfungwa aliyetoroka kutoka hospitali ya gereza. Baada ya kusikia ukweli huo, Adele na Henry waliogopa zaidi. Wanabaki kimya, hawajui wafanye nini. Frank anaeleza kuwa anahitaji tu pa kulala usiku mmoja, kwani mguu wake bado una jeraha baada ya kujiumiza aliporuka kutoka ghorofa ya pili wakati akitoroka. Anaahidi hata wadhuru, ili mradi tu wasifichue siri yake ya uwepo wake hapa. Baada ya maelezo hayo, Adele anakubali kwa shingo upande kumruhusu alale usiku mmoja, akitumaini kuwa hatakuwa na nia mbaya. Umeona eh? Frank anakiri kuwa hawezi kutoa uhakika kamili, lakini anasisitiza kuwa hajawahi kumdhuru mtu yeyote wasiokuwa na hatia. Ili ionekane kama amewateka nyara, Frank anaomba ruhusa ya kumfunga Adele kwenye kiti ili polisi wakija wasidhani kuwa wamemsaidia kwa kupenda, bali aliwateka, ndio maana yuko hapa. Baada ya hapo, Frank anachukua nyama kwenye friji, anaosha na kuanza kupika chakula. Adele na Henry wanashangaa ustadi wake wa kupika. Chakula kinakuwa tayari, wanakula pamoja. Tabia yake ya upole iliyofanya waanze kutambua kuwa hafanani na picha mbaya ya kutisha iliyoonekana pale kwenye TV. Usiku huo, baada ya hali kutulia, Frank anamfungua Adele. Hana moyo wa kumwacha akiwa amefungwa, anamwambia waende wakapumzika. Adele na Henry wakaenda zao kulala, kila mmoja chumbani kwake. Wakati huo mwamba yeye akachagua kulala zake kwenye kochi hapa. Asubuhi yake Henry anakuta tayari Frank ameshaandaa kifungua kinywa hapa. Wakati wanakula, Henry anaangalia gazeti lenye habari ya msako dhidi ya Frank. Frank anamwambia kuwa vyombo vya habari hupenda kupindisha ukweli. Baada ya muda, Adele anaungana nao. Frank anauliza kuhusu treni za kwenda Canada, lakini Adele haelewi chochote. Sasa Frank akaanza kusaidia kazi za nyumbani, anarekebisha ukuta, gari na hata kumfundisha Henry basketball. Polepole Adele na Henry wanaanza kuona kuwa huenda si mtu mbaya. Adele anajitolea kushona suruali yake iliyochanika. Wakati huo Frank akaona kovu kwenye miguu ya Adele na anasimulia lilitokana na kuanguka alipokuwa akicheza dance, ikionyesha maumivu ya maisha yake ya nyuma. Ghafla kunakuwa kuna mlango kugongwa kwa nguvu. Frank anamshika Adele na kumwambia Henry aseme mamake hayupo, ni jirani yao kawaletea matunda bana, haya hapa yanaitwa pie. Na akamuuliza Henry mamake yuko wapi? Henry akadanganya ameenda supermarket. Basi jirani akampa taarifa Henry kuwa kuna mfungwa ametoroka na wanahisi amejificha hizi nyumba za jirani, kwa hivyo awe makini sana. Henry akamkubalia. Henry akafunga mlango kisha akawajuza hawa kwamba yule jirani ameondoka. Baada ya kuondoka, Frank akachukua pai moja akaanza kula, kisha akasema kwamba ni mazuri lakini yameiva sana, hivyo hayana siku nyingi yataoza. Sasa kwa sababu hiyo, Frank akamwomba Adele ruhusa ya kuyabadilisha haya mapai yawe chakula. Wakamruhusu, kisha wakaenda naye kuyapika. Baada ya kile chakula pai kuiva, wakakaa pamoja wakaanza kula, na Adele anaanza kuona Frank kama mwanaume aliyekuwa anamhitaji. Polisi wanaendelea kufanya doria. Baada ya kugundua hiyo hatari, Frank akaomba kuondoka asiwasababishie matatizo. Hata hivyo, aliomba kukaa usiku mmoja tu hapo, lakini Adele alimzuia na kumwambia akae siku kadhaa, tena ukizingatia jeraha lake halijapona vizuri bado. Baada ya kusikia hivyo, Frank alikubali na kubaki, wakati huo akiwaza wapi ataelekea baada ya hapo. Usiku huo Adele na Frank wanakuwa karibu zaidi, huku Henry akitambua hali hiyo kimya kimya kinachoendelea. Umeona eh? Siku inayofuata Frank anaendelea kusaidia nyumbani, kukata kuni, kurekebisha ngazi, kusafisha mifereji. Adele anaanza kumpenda zaidi. Baadaye Adele akamtuma mwanaye Henry kwenda kununua mahitaji fulani hivi supermarket. Henry akakimbia chap na baskeli yake. Henry wakati akiwa hapa alikutana na binti mmoja hivi wa makamu yake, waliongeleshana pale. Binti anaitwa Sara. Baada ya kufika nyumbani, aliweka mezani alichoagizwa, akasahau kufunga mlango. Ghafla jirani yao akaingia. Henry alishtuka, unajua uwepo wa Frank eh? Jirani amekuja kuwaomba, kwani anaenda mjini mara moja, hivyo ameomba huyu mtoto wake ambaye ana ulemavu amwache hapa mpaka atakaporudi. Kweli Adele alikubali. Frank hakuwa na noma na huyu mtoto, akajitambulisha mbele yake, kisha akawaita wote huku nje, akaanza kuwafundisha kucheza basketball. Akawa anamfundisha Adele pia. Sasa Adele akaa kidogo anasisimkwa mwili hivi kutokana na hajashikwa namna hii na mwanaume kwa muda mrefu. Jioni baada ya kucheza basketball wakarelax hapa kwenye balcony. Punde kidogo jirani akaja kumchukua mwanaye, wakamwomba Frank ajifiche. Sasa huyu mtoto akaa anajaribu kumpa taarifa mama yake kwamba yule mtu anayetafutwa na polisi yupo hapa ndani. Sasa kutokana na ulemavu alionao, mama yake akaa hamuelewi vizuri, akaona anazingua, akampiga kibao, kisha akamchukua akaondoka nyumbani. Siku iliyofuata Henry alionana tena na Sara shuleni. Baadaye wakaenda kukaa library. Sara akaamua kufunguka jinsi mama yake anavyopigwa na boyfriend wake kila anapokuja nyumbani. Baadaye Sara akagundua pia kwamba mama yake Henry pia ni single mother. Basi mawazo yao yakaendana, lakini Henry akamweleza Sara jinsi mama yake alivyo tofauti, anavyompenda na nini, unajua zile yeah. Siku iliyofuata babake Henry alimfuata waende kupata dina na hii familia yake mpya, lakini pia aonane na ndugu zake wa upande huu. Baada ya dina, babake alimrudisha nyumbani. Henry alipoingia ndani alimkuta mama yake kwa furaha wanacheza mziki na Frank. Adele baada ya kugundua kijana yake amerudi aliacha, kisha akatumia nafasi hii kumpa taarifa kwamba wana mpango wa kuhamia Canada. Henry baada ya kusikia hivyo alifurahi sana, sababu pia na yeye huwa anatamani kwenda kuishi Canada. Asubuhi iliyofuata walianza kupaki vitu vyao wanavyoenda navyo Canada, lakini Frank alimzuia Henry asipaki kila kitu kwa sababu vingine atamnunulia baada ya kufika huko. Mida fulani hivi Henry akaondoka hapa nyumbani, anataka kwenda kumwaga Sara kabla ya kuondoka. Wakati wakiwa huku walijikuta wameanza kufanya mambo fulani hivi ya kiutu uzima. Wakati huo Adele anamweleza Frank sababu ya taraka yake. Mimba tatu ziliharibika, hivyo kutokana na sababu za kutokupata mtoto na mimba kuharibika kila mara, mume wake akaamua kumwacha. Umeona eh? Na mimba ya nne ndipo Mungu alimjalia kumpata Henry. Pia akatumia nafasi kumshukuru Frank jinsi anavyowajali yeye pamoja na mwanaye Henry. Frank pia akaamua kufunguka historia yake ya nyuma. Alikuwa na mke anaitwa Mandy na walibahatika kupata mtoto. Lakini baada ya kupata mtoto, Mandy alibadilika. Aliendelea kuishi maisha yake ya ujana huku akibadilisha watu tofauti tofauti kila siku, na mwisho wa siku akamsaliti Frank. Sasa siku moja walikuwa wakigombana. Frank alimsukuma Mandy akagonga kichwa kwenye ukuta akafa pale pale. Wakati wa ugomvi wao huo, Frank alipoteza pia mtoto wake ambaye alikuwa amesahaulika bafuni kwenye maji. Umeona eh? Na hicho ndicho kilimpeleka gerezani kwa kosa la kuua. Siku iliyofuata asubuhi, Henry alienda anapoishi babake kwenda kumwachia barua ya kumwaga. Wakati akiwa njiani anarudi nyumbani, polisi alimfuata kisha akamwomba ampe lifti mpaka nyumbani kwao. Baada ya kufika nyumbani, Adele alishangaa kumwona mwanaye anashuka kwenye gari la polisi. Afande akiwa hapa hadi alitumia nafasi hii kuweza kurekebisha mizigo yake kwenye buti kule. Wakati huo Frank yuko zake juu huku kajificha, anaangalia kila hatua anayoifanya afande huku chini. Baada ya afande kuondoka, hawa wawili chap wakaenda kwa Frank na kumwambia kwamba waondoke mara moja. Sasa kwa sababu hawakuwa na hela ya kusafiria, ilibidi waje benki kutoa hela. Wafanyakazi wa benki wakauliza, mbona mnachukua pesa zote? Adele akajibu ni kwa sababu wanahama. Baada ya kuchukua pesa zile, fasta wakarudi nyumbani. Wakati huo huku nyumbani, yule jirani yake Adele amekuja tena huku. Isivyo bahati akamkuta Frank bana. Sasa Frank akajifanya fundi furniture, lakini jirani alimshtukia na Frank aliligundua hilo. Muda mfupi kidogo Adele na Henry wakawa wamerudi tayari kwa kuondoka. Punde kidogo nyumba yao ilizingirwa na kundi la polisi. Bana, yule jirani si alitoa taarifa kwa polisi, umeona eh? Sasa kutokana na kosa hilo Frank alihukumiwa miaka 10 kwa kosa la kutoroka jela, lakini miaka 15 kwa kuwateka Adele na kuwahadai. Wakati Frank akiwa jela, Adele alijaribu kumtetea Frank kwa kusema kwamba hakuwa mtu mbaya, ni mtu mwema, lakini hiyo haikusaidia zaidi, ilimletea matatizo na mahakama ikamhamisha Frank na kumpeleka gereza la mbali zaidi. Basi unaambiwa Adele ilimlazimu kumsubiri Frank kwa muda mrefu sana. Henry alikuwa na alichagua kuishi na baba yake mzazi na baadaye akawa mfanyabiashara mkubwa mwenye mafanikio makubwa sana. Alifungua restaurant ya kupika chakula kiwemo chakula cha pai ambacho alifundishwa na Frank. Pamoja na mafanikio hayo, Henry hakuacha kumkumbuka mama yake pamoja na Frank kwa kuandikia barua, na Frank alijitahidi kujibu na kumwambia anajivunia Henry huyu mwenye mafanikio, hasa baada ya kumwoa Sara pia. Baada ya miaka 25 kupita, Frank hatimaye aliachiliwa huru. Baada ya miongo kadhaa kupita, upendo wao ulibaki kuwa imara na wanachagua kuishi pamoja milele. Ebana, wakati mwingine mapenzi ya kweli na ya dhati yanakuja kwenye maisha yetu sio ili yaweze kudumu, hapana, bali yanakuja kutufundisha jinsi ya kuishi hata baada ya kuyapoteza. Mpaka hapo mimi sina la ziada. Tukutane kwenye tambara jingine. Hii ni Voca Simulizi, mimi ni Pazzo Daiz. Bye bye.